Hatari eh? Inakuwaje unamchukia mtu alafu kila siku lazima umwangalie mtandaoni? Sijui unamisi, mimi hata sielewi, alafu unamchukia. Hii hatari eh?
Hili ni dongo la Peter Msigwa kwenda kwa Chadema bila shaka, ama watu wote ambao wamekuwa pia wakimfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa unaweza kusema Peter Msigwa ni miongoni mwa wanasiasa ambao wanafuatiliwa sana kwa sababu ya kuhama chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema na kuhamia CCM, na amekuwa akipiga spana kweli, akiwapiga spana sana Chadema. Kama unakumbuka, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipigwa pia spana nyingi sana ni pamoja na mwenyekiti wa chama hicho, si mwingine ni Freeman Mbowe, akizungumzwa kila siku na Peter Msigwa. Sasa ameposti hicho ki video akiwasema watu ambao wamekuwa wakimfuatilia na kumtusi sana mitandaoni, lakini pia akasema adui yako hawezi kukufundisha namna bora ya kukabiliana naye, kwamba ukiwa na adui huyo adui hawezi kukufundisha namna bora ya kuweza kukabiliana naye huyo adui yako. Hii imetafsiriwa kama ni dongo pia kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuonyesha kwamba hawezi kujifunza kitu chochote kutoka kwao, na wengi wameendelea kumponda pia kwenye mtandao wa X pale ambapo ameposti hivi Peter Msigwa. Nataka nikusomee baadhi ya comments usikie wadau wanachokisema, lakini na wewe unao nafasi ya kutuachia hapo ujumbe wako mfupi kuhusiana na hiki ambacho amekisema Peter Msigwa kwamba adui yako hawezi kukufundisha namna bora ya kukabiliana naye. Wengi wakiwa wanamkumbusha baadhi ya vitu alivyovifanya Chadema na leo imekuwaje anazungumza haya. Huyu amejibu, umeenda lakini unateseka, si ukae utulie ufurahie ulichoenda huko. Umekuwa kama mwanamke mapambio sana, hatujakuzoea hivyo. Ukitaka kuamini jifanyie tathmini mwenyewe, shirikisha nafsi yako, utaelewa maana yake. Jamaa amecomment hivyo hapo, moja kati ya wadau, kwamba ni kama hana furaha huko aliko. Anasema adui wa sasa umemtengeneza mwenyewe na atakuwa anakupa ndoto za maruweruweru, na kama ni wewe ulimchoma kibao hataweza tena kulala kwa amani katika maisha yako mafupi. Jamaa amemjibu hivyo. Anasema hivi bro, wewe bado ni mchungaji? Naona upande wa ethics kama O level vile. Anasema sikatai, unaweza kuwa upande wowote wa siasa, lakini misingi ya Kikristo inakutaka usiwe mnafiki na muongo muongo, au ndio iliyoandikwa limetimia? Jamaa anajiuliza hivi, mchungaji Peter Msigwa mpaka sasa ni mchungaji bado au imekwaje? Anasema alipokufa Ali Mohamed Kibao ulikuwa kimya as if hakuna kitu kilichotokea. Mnafiki, huna hoja unayoenda nayo kwa umma, huku unakimbilia hamna uhalali wowote, mmeiba uchaguzi zote 2019, 2020 na bado hamjiamini na hamna cha kuwauza kwa wapiga kura. Amecomment hivyo. Anasema kipindi hicho ukiwa Chadema nilikupigania mno kwenye kampeni hapa Iringa, ingawa sikutambulika kama uchaguzi mpaka uchaguzi wa awamu ya kwanza wa Magufuli. Nilivunjika dole gumba langu na miguu katika mikiki mikiki na polisi. Nilikumbuka umetuacha kienyeji, nimeishiwa nguvu kabisa. Moja kati ya wadau hao amecomment hapa, anasema wanasemaga hata nguruwe na kumbikumbi hujikaanga kwa mafuta yake. Kama mjinga alivyo mwerevu, Yesu aliwaita Mafarisayo kizazi cha nyoka, maana yake huwa na sumu inayoua, ni mjanja tapeli, hana kumbukumbu na kadhalika. Nilidhani juzi waliitwa rafiki, leo maadui. Mtu adili umeongwa, umeamua kuunga mkono juhudi, makao makuu ya njaa ni tumboni. Wewe yako iko kichwani, umechemsha kibao, sasa uko na amani moyoni mwako. Anasema tulia mzee, mbona utulii?
Anasema dhambi ya damu inanukia miguuni mwako, tamaa na msimamo vimekufanya kushiriki dhambi. Bwana atashuka kama umeme kwako na familia yako kukiondoa kiriba chako. Anasema Msigwa, tulia, fanya siasa ulipo, acha shida na kutupa vijembe, mara Mbowe sijui kafanyaje. Tulia kama Nasara, fanya kazi yako. Kama kuna kusifia sifia sana, kama ndugu zako CCM, wala hakuna mtu ana shida na wewe. Jamaa amecomment hivyo, anasema wewe ni mshindwa na Jongwe ni mshindi. Anasema adui namba moja wa njaa. Anasema umekuwa mjinga mjinga sana bro. Bora wale wahuni waliotumwa na afande. Aya, anasema okay, I like it, let me deal with you here. Anasema Pastor Mchongo. Jamaa amecomment hivyo. Anasema ungepumzika tu dingi. Anasema umekuwa mbunge miaka 10 alafu unalia lia njaa. Anasema unawaza uadui tu ndugu Pastor Feki. Anasema tutolee ujinga hapa, tumechoka mipasho. Anasema Pastor Feki, wewe ni mzee wa mipasho. Anasema kwa hiyo wewe unavyoifundisha Chadema namna ya kujijenga iweze kuiondoa CCM madarakani, unawachora tu. Anasema how long ilichukua kugundua Chadema haikuwa chaguo sahihi, na kwa kipimo kipi umeona CCM ni sahihi? Naomba niulize baba mchungaji. Mmoja kati ya wadau amemuuliza hapa, sasa mbona mnawapangia wao wasiandamane? Anasema nashangaa hadi sasa hivi usiposti posti za kujitetea na kutia huruma. Hivi ni kweli ulisema CCM na serikali itakaa kuichukua kuiua Chadema basi wambane mzee Kibao? Jamaa anauliza hapo. Anasema kwa hii kweli kabisa mchungaji, na ndiyo maana ulichagua kumkabidhi mzee Kibao kwa jinsi ile. Anasema wewe bado ni Chadema mchungaji. Anasema adui yako wewe ni tumbo. Anasema kama ambavyo wewe kwa sasa umewajaza ujinga wananchi wengine namna ya kukabiliana na ujinga wako. Anasema kwa hiyo walioko Chadema ni adui wako mchungaji tapeli? Anauliza hapa. Anasema Msigwa umeishi sikia wewe kidume, tulia, acha mipasho ya kishamba, unaharibu sasa. Nilikuwa nakuona mtu wa maana, sasa kumbe mwanzo ulikuwa na hoja, leo unaporojo tu. Anasema kwa hiyo namna ya kukabiliana na Chadema ni kuondoa uhai wa strategists wao Medi, ndio mbinu ya maana, wewe mjumbe wa Lufsa. Anasema huyu mtu hafai kuwa kiongozi, ni mtu wa vinyongo sana, hafai kabisa. Anasema adui yako anaweza kudondoshea sukari kwenye chai yako kwa bahati mbaya, rafiki yako anaweza kudondoshea sumu kwa bahati mbaya pia. Anasema demokrasia. Anasema mia kwa mia. Anasema umeishi kukariri misemo tu, kwa hiyo wewe unataka ufundishe.